Qal dhukira au suila Abu Nawas. Wewe hebu tasawwar Abu Nawas, wewe ukisikia akitajwa wamuona nani? Jamii yetu ukisikia Abu Nawas, sio? Utajua nani? Yani ni mtu wa vituko vituko hivi, sio? Vichekesho tu. Ha? Ama wasemaje? Ni mtu wa hana akili. Ndio hivyo, yani kwamba mtu kazi yake kuchekesha chekesha. Yani jamii yetu ukisikia huwa ana vistori kama vya Abu Nawas, sio? Ana visa kama, ushaelewana? Abu Nawas jamani, huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Alikuwa ni mtu wa maana, ni mtu yani alim kabir Abu Nawas, wala sivyo watu wanavyomfikiria. Kama yule Juha, wasikia kuna Juha sio? Kadhalika huwa alikuwa ni mtu ambaye ni dheki. Lakini leo sisi tumekuja tukaviringwa, tukageuzwa akili zetu zika, ukisikia watu hawa wakitajwa unaona ni vichekesho tu. Hebu niondokee huko, tushaanza stori zako za Abu Nawas. Abu Nawas yasema huyu jina lake ni Abu Ali Al-Hasan ibn Hani ibn Abd al-Awwal ibn Sabbah al-Hakami. Ndio jina lake. Kunya yake ni Abu Ali Al-Hasan ibn Hani ibn Abd al-Awwal ibn Sabbah al-Hakami. Huyu alizaliwa Basra, ulida bil Basra mwaka wa 145, waqila mwaka wa 136, na alikufa Baghdad mwaka wa 195, waqila ghairu dhalik. Sawa. Tayib, ni mwanachuoni mkubwa katika maulama wa lugha na sarfu na masala ya nahwu. Tayib, asema taamal, Abu Nawas asema taamal fi riyadh al-ardhi wanzur, yani tazama katika mabustani ya ardhi kwa kutafakari, ila ma sanaa almaliku, yale mambo ambayo aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maajabu sana. Uyunun min lujainin shakhisat biahdaqin hiya adh-dhahabu as-sabiq. Utakuta kuna mito, ile mito nani aliiumba? Mito mizuri. Watu wakiangalia katika mabustani wanafanya nini? Wanasikia raha, wanafurahi, kana kwamba vile yani mng'aro wake kadhahabu as-sabiq, kama dhahabu. Angalia watu wengine usafiri wakaenda mahali ambapo kuna nini? Kuna zile garden ambazo kuna mito, sio? Na katika dalili ya kuonesha uzuri na watu kwamba wanapenda kuangalia mito hiyo, leo utakuta watu katika mahoteli kufanya mahali kwa kutembea maji, waterfront. Waliachukua wapi yale? Kwa ile mito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba akaijalia ni zina la ardhi Subhanahu wa Ta'ala. Ala qudhbi zabarjadi shahidatun bi anna Allah laysa lahu shariku. Yani watu wanapoangalia ile mito ile na ile mimea na maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba ile mito, wa inashuhudiwa kwamba bi anna Allah laysa lahu sharik, kwamba Mwenyezi Mungu hana nini? Hana mshirika. Naam.